Ikiwa ni siku ya nne baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kuruhusu wafanyabiashara katika soko la Mchikichini hapa Ilala jijini Dar es Salaam waendelee na biashara zao kama ilivyo kawaida, mara baada ya wiki iliyopita soko hili kuteketea kwa moto kwa kile ambacho kimeelezwa sababu ya kwamba ni mshumaa ambao uliwashwa na mateja walikuwa wakiweka kambi sehemu hii. Nimefika hapa katika soko hili la Mchikichini kushuhudia namna wafanyabiashara wa eneo hili ambavyo wanarudisha vibanda vyao, na kama unavyoona ujenzi unaendelea katika eneo hili na kuna fursa mbalimbali zimejitokeza katika eneo hili, ikiwemo watu ambao wanajishughulisha na uuzwaji wa mbao pamoja na misumali wakijisogeza hapa kwa ajili ya kuwahudumia wafanyabiashara. Mama ntilie pia ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza katika eneo hili ili kuchukua fursa kama ilivyo kawaida ambavyo walikuwa wakifanya biashara katika eneo hili la Mchikichini kuwahudumia wafanyabiashara ambayo wanafanya biashara katika soko hili. Katika miongoni mwa jambo ambalo lilizungumzwa na mkuu wa mkoa na serikali nzima katika swala zima la upangaji wa soko hili la Mchikichini mara baada ya kuungua ni swala la miundombinu ya barabara ambayo itawezesha magari ya kuokoa ama magari ya zimamoto kufika katika ndani ya soko hili na kuweza kuokoa mali mbalimbali ambazo zitakuwa zinateketea kwa moto pindi ambapo majanga ya moto yatakapotokea. Na ni moja ya jambo ambalo limetekelezwa. Naitwa Hamisi Mguta, nyuma ya kamera yupo Dikara Athumani.
Moja, kwanza tuishukuru serikali kwa jinsi ambavyo imekuwa nasi. Hakuna chochote kile ambacho walitaka kiwe kibaya, na tushukuru kwamba kwa kile ambacho walitushauri na kutuelekeza nasi tumekitekeleza na tumeona ni nzuri zaidi. Moja, tumechaniwa barabara ambayo kwanza imeongeza hadhi ya soko ili watu ambao walikuwa wakiishia nje wawe wanaingia ndani. Pili, kulikuwa na barabara za mitaa humu ndani ambazo zinapita toroli, lakini kulingana na uhaba wa wenzetu walikuwa wamewekaweka pembeni vitu, lakini kutokana na mkurugenzi na afisa masoko wametoa ushauri wote watoke, hizo njia zote ziwe na uhuru wa wale wanaokuja kununua na kuuza wawe na wepesi. Nasi hilo tumelifurahia na tumeshukuru sana. Na tatu, tushukuru kwamba wametupa maeneo yetu na wakaruhusu kila mtu arudi kwenye nafasi yake. Hiyo imetupa nafasi nzuri na imefanya kusiwe na shida wala ugomvi. Hicho tunashukuru sana serikali, na tuombe hata siku wakiona kuna uhitaji wa eneo lao watushirikishe. Sisi tuko chini ya serikali, hatuko juu ya serikali. Pambana aliyoko juu yako ndo mvunja sheria. Sisi wadogo tunaona vitu vinabadilika. Sasa watukubali tutakapopeleka vilio vyetu kwamba kile mlichokifanya kizuri kinaharibiwa, watupe ushirikiano, wasikae kimya. Barabara zote hamna mtu yoyote anayeenda sehemu pasipo kuruhusiwa na aliyoko juu yake, na mmoja akianza mwingine atafata. Sasa endapo serikali itatukubali tukisema bwana, kile kizuri mlichotufanyia kuna wanaokiharibu, watupe ushirikiano.
Nachoomba tu kwa serikali wangeweka tu taratibu kwamba labda ili soko ikifika saa 12 wasimamie ulinzi, watu wote wawe wamemaliza shughuli zao, lifungwe na kusiwe tena na mzunguko wa mtu aina yoyote ndani ya soko mpaka muda wa tuwe tumeamua kama kuanza biashara kama ni saa 9 usiku, kwa sababu kuna wanaofungua viatu saa 9.
Baada ya kuona biashara sasa hivi hapa sokoni ndio iliyobakia ndio hii ya kufanya, kwa sababu ujenzi hapa kuna ujenzi unaona lazima ufanye biashara ya misumari ndio utapata hela ya kula nini na maisha yako utaendeleza.
Na ni inagharimu kiasi gani? Kwa maana mtu akitaka msumari huwa unauzaje? Kwa bei gani?
Misumari kilo tunauza 4,000.
Kilo 4000. Robo ina maana itakuwa nusu itakuwa 2000.
Nusu 2,000, robo buku.
Na misumari aina yote ambayo mnauza hapa.
Mimi hapa na misumari aina mbili, ya inchi 4 na ya inchi 3.
Sasa hii biashara imehama kutoka kwenye maduka ambayo mmekuwa mkifanyia biashara ama ni biashara ambayo mmenunua kwa ajili ya kuja maalum kwa ajili ya kuuza hapa tu?
Hii biashara tumechukua kwenye maduka kwa ajili ya kuuza hapa kwa ajili ya ujenzi.
Kwa maana kwa kawaida nyinyi mnafanya hizi biashara, lakini kwa sababu mmeona hapa ndio sehemu ambayo kwa sasa hivi ndio watu wana uhitaji mkubwa sana, mkaona basi na nyinyi mwasogezee karibu.